Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Tukiwa somo la 5 ambayo tunaangalia kichwa cha somo kinasema miujiza katika eneo la ziwa, na kimsingi fungu letu la kariri lilikuwa linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 19 ambayo inasema, lakini hakumruhusu bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Leo ni siku ya Jumanne na tutaendelea kujifunza kisa hiki cha kitabu cha Marko sura ya 5. Tutaanzia fungu la 21 kwa siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema kwenye miinuko na miimo mikali pamoja na Yesu. Kwenye miinuko na miimo mikali pamoja na Yesu. Kabla hatujaanza, tufunge macho tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakualika tena katika kipindi chetu pendwa. Tunaomba Roho yako mwema akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Amen.
Naam, kwenye miinuko na miimo mikali pamoja na Yesu. Labda tuanze kwa kuangalia hii miinuko na miimo ni ipi. Tukianza na kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Tunakutana na kisa cha mkuu huu wa sinagogi. Labda tusaidie kusoma hapo mara moja.
Na inaanza. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina yake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakamsonga songa.
Naam, asante. Yaani Yesu anakutana na mtu ambaye kikawaida tusingetegemea tumkute kwenye makutano ya watu akimfuata Yesu, mkuu wa sinagogi. Ukiangalia visa vingi vya Yesu ni watu ambao wanaleta ukinzani kwenye kazi yake. Labda ndugu Julius tusaidie, kwa nini huyu Yairo anaamua kumfuata Yesu? Yaani pamoja na kwamba tumeambiwa ni binti yake ana changamoto, kwa nini? Kipi hasa kinamsukuma?
Asante mwenyekiti. Unajua ni kweli kabisa kama ulivyosema kwamba huyu mkuu wa sinagogi au kiongozi wa sinagogi Yairo, sio kawaida mtu wa namna hiyo au wa daraja hilo kumfuata Yesu, kwa sababu mara nyingi wameonekana wakiwa na upinzani na yeye na watu wa upande wake au watu wanaofanana naye, aidha kwa cheo au wanaofanya kazi pamoja naye, wote ni wapinzani.
Ndio.
Kwa hiyo kumfuata mtu alafu tena mbele ya umati wa watu na msujudia ni kama wamejidhalilisha sana. Lakini unajua wakati fulani Mungu anaruhusu tupitie mahadhi fulani fulani kwenye maisha. Sasa tunapobananishwa tukashindwa Waswahili wanatumia hilo neno, tunapobananishwa tukashindwa kunyenyekea, tutakufa kwenye shida. Unajua hiyo ndo inasababisha watu wanashindwa kupata msaada, wanashindwa kunyenyekea. Sasa hapa huyu amekutana na shida, pengine alienda kutafuta msaada sehemu nyingi, lakini sasa kaona hakuna msaada wowote na mwanaye amefikia hali ya kufa, atafanyaje? Akasahau maneno yote ambayo wenzake walikuwa nayo juu ya Yesu. Anajua tu kwamba huyu anaweza kusaidia. Hakuwa na cha kumpinga Yesu, kwa hiyo akasema tu yale wanayosema hayana maana. Yesu ni tabibu kweli, akamfuata.
Na mbarikiwa. Tunaiona imani ya Yairo. Yaani pamoja na yote ni kitu ambacho tutakikazia sana nadhani kwenye somo hili, na natamani dada Gwantu atatusaidia hapo kwenye kukazia, najua yuko vizuri kwenye hayo mambo. Labda lakini kabla hujaendelea hapo, tunakutana na kisa ambacho kinadakiza hapo. Yaani Marko mara nyingi ataanza kisa hapo katikati kuna kisa kingine kinatokea. Yesu akiwa katikati ya hayo makutano, kuna kitu kingine kinatokea ambacho ni muujiza wa kipekee unaotokea kwa mama huyu. Labda tusaidie kusoma kitabu cha Marko sura ya 25, hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 34, alafu tupe mchango wako kwa sehemu hiyo. Karibu.
Nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Kwa maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akitazama pande zote ili amwone yeye aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akimweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Karibu sasa kwa mchango. Tunamwona mama huyu ambaye ametoka kwa damu miaka 12. Unajua, najaribu kutafakari. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 15 mstari wa sura ya 15 nadhani mstari wa 25, huyu mwanamke anahesabiwa kuwa ni najisi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni maskini kwa sababu amepoteza mali yake yote kutokana na hali aliyokuwa nayo. Na nikijaribu kutafakari mbali zaidi, ametokwa na damu miaka 12 mfululizo. Sidhani kama huenda hata na ndoa. Kwa sheria ya Kiyahudi inamruhusu huyu mtu kupewa talaka kwa kipindi hicho. Sasa hebu dada Gonto tusaidie, imani ya huyu mama inaonekanaje kuwa ya tofauti na ya kipekee?
Inaonekana kuwa ya kitofauti kwa sababu cha kwanza yani kwamba alikuwa anaamini kwamba hata akimgusa, yani kwamba haina hata haja ya kuongea naye, sijui sasa kwa nini ilikuwa hivyo, lakini hivyo kwamba alikuwa anaamini kwamba atamponya, yani kwa namna yoyote, kwamba hata akimgusa anaweza akamponya. Na pia unajua ujasiri wa kumfuata. Labda naweza nikasema, unajua kwa kawaida tu hivi mwanamke kutokwa damu tayari inamsababishia anakuwa anapata matatizo ya damu, yani tayari inakuwa inapungua, yani kuna kipindi inapungua alafu anakuja anakula kula vizuri tena inakuja inapungua. Sasa unafikiria mtu ambaye anatokwa damu kila siku kila siku, kwa hiyo unafikiria yani huyu mtu alikuwa kwanza amechoka muda mwingi. Unajua damu ikipungua mtu anakuwa mchovu. Kwa unafikiria ni mtu ambaye hana nguvu, yani hata akija hivi ukimshtua tu anaweza kaanguka akazimia. Yani hata kuongea akiogopa anaweza hata asiongee, kwa sababu hamna damu ya kutosha kuzunguka kuanza yani kusupport vitu vingi mwilini. Sana sana ina support tu moyo wake uende. Kwa hiyo unafikiria ni mtu ambaye kwanza alikuwa hana nguvu muda mwingi, na kitu ambacho unasema msongamano kama ule alikuwa hauwezi yeye. Kwamba watu wakimsongazonga vile tayari na nguvu zake hana, lazima yeye ndo atakuwa ndo anakanyagwa chini. Kitu cha kwanza. Lakini pia unafikiria ni mtu ambaye amesumbuliwa na jambo muda mrefu. Fikiria ni wewe labda ni jambo gani ambalo limekusumbua kwa muda mrefu. Najua watu wengi sana wanakuwa na hilo jambo, lakini ukimwambia kwamba inawezekana ukawa unafanana na huyu mtu, lakini anaona kama vile sio yeye. Lakini huyu inaweza ikawa ni wewe, kwa sababu unaweza ukakuta umesumbuliwa na hilo jambo muda mrefu kiasi kwamba hata muda mwingine unasahau kama hata ni shida. Na ukifikiria alikuwa anaishi na Wayahudi, kwamba yani ukitokwa damu wewe ni najisi. Kwa hiyo hamna mtu unayekaa naye. Kwa hata wanawake wenzake akiwaambia bwana nina shida fulani, hata akimwambia daktari, daktari mwenyewe anamsaidia in such a way kwamba asijiweke unajisi, sijui unaelewa, kwamba asije sasa akashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu amekuwa najisi, ukilinganisha na hizi nanili za Walawi. Na pia hata watu ambao yuko karibu nao, yani hata familia yake alikuwa hawezi kukaa nao. Wewe fikiria labda kama nyumbani walikuwa wanampa hata kiti chake, sahani yake, meza yake, au labda hata hakai kwenye meza kwa sababu wewe utatutia unajisi. Na inawezekana hata inafika kipindi sasa anaona kuna haja gani hata kukaa na familia yake, inabidi atoke kwa sababu hilo jambo zima la unajisi tayari linaleta Shida. Na pia hata hilo kwamba hawezi akasema mbele za Yesu, kwa sababu watu wengine wakisikia mama au Wayahudi wengine au hata hao viongozi wakisikia tayari inakuwa ni zogo. Kama hapa alivyokuwa anaenda nyumbani kwa mtu ambaye amekufa, kitu kingine ambacho kinatia unajisi. Kwamba hata nanili kuhani alikuwa anaenda mambo yakiwa mabaya, na hapo kwenyewe ni kwamba anaenda kunini, sijui kunyunyuzia nini kwenye ukuta, sijui na vitu kama hivyo. Kwani haya ni mambo mawili ambayo kwanza yote ni ya unajisi, na pia yani kwamba hawataki kuhusiana nayo kwa sababu yanawatia unajisi. Lakini pia hii ni imani ya ajabu kwa kweli, kwamba bado anaweza kujua kwamba anaweza akapata msaada baada ya kutaabika hivi. Tunaona ametaabika na watu wengi sana ambao nadhani ni hao watu ambao ndio matabibu wameshamsumbua muda mrefu. Labda kama mna
Labda asante dada Gwantwa hapo. Tunaona kwamba safari ya Yairo inaanza na Yesu kuelekea kumponya binti yake, na yuko njiani na anakuwa anasongamana na watu. Nachojiuliza ni hichi. Anasema kwamba kuna mtu amenigusa na watu wengi wamemzunguka. Swala hili linaweza likawa ni Wakristo leo tunajiuliza. Huenda tuko karibu na Yesu, lakini tuko kama wale tu wengine ambao walikuwa wanamsonga Yesu. Hatujamgusa kwa imani. Yaani natafuta neno experience kwa Kiswahili kwamba hatuna uzoefu na Yesu kutokana tu na ukaribu wetu naye. Huyu mama anamgusa Yesu mara moja. Kuna watu huenda walizongamana naye kwa muda mrefu, wanazunguka naye pale akijaribu kutafuta njia ya kutoka. Wanachukulia ni mtu wa kawaida. Hebu mpenzi mtazamaji, nikutie moyo. Katika maisha yako ya Kikristo, hebu usiishi tu kama Mkristo kana kwamba ni jina tu au ni cheo fulani ambao umekipokea. Hapana. Hebu uwe na uzoefu na huyu Yesu ambaye unamzungumza. Yaani uwe na uzoefu kiasi kwamba inakupa ujasiri wa kumzungumza kwa watu wengine. Lakini natamani sasa turejee kwa safari ya Yairo sasa. Yesu anaendelea na safari hii. Kipi kinatokea mbele ya safari? Kuanzia fungu la 35 sura hiyo hiyo ya sura ya 5. Karibu msomaji.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana nakwambia, inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula.
Naam, asante. Ndugu Julius, najaribu kutafakari vitu vingi, lakini mojawapo ya vitu ambavyo navitafakari utakapotoa mchango wako katika sehemu hii ni hii.
Naam.
Anawaambia watu wasimfuate isipokuwa Petro, Yohana na Yakobo. Kwa nini anawabagua baadhi ya wanafunzi ambao wanaenda nao? Na hata anapofika kule bado anawatenga watu ambao anawakuta wakiomboleza. Anaingia na baba na mama pamoja na waliomfuata kwenye chumba kwa ajili ya kumfufua binti huyu. Kipi ambacho tunakipata katika somo hili ukizungumzia pia hoja ya imani?
Asante mwenyekiti. Kwanza ninavyoangalia hichi kisa, alafu nakutana na watu wapo kwenye msiba, alafu Yesu anawaambia hajafa amelala, wanacheka. Wakati hapo walikuwa wanalia, wanaomboleza. Kumbe unagundua kwamba hawakuwa wana maombolezo ya kweli, walikuwa tu ni ile ni msiba.
Ni kweli.
Sasa kumbe hawakuwa wameumia moyoni kwa sababu wamefiwa na mtoto. Walikuwa wanampa tu support yule mzee Yairo. Sasa Yesu anapoona hivyo anawatoa, anaenda na watu ambao wapo serious, wameumia kweli kwa sababu Wameona hitaji la huyu mtu na wameumia kwa sababu mtoto wake amefiwa. Anawaleta wale watu ambao wanatamani Mungu afanye jambo na wanaamini Yesu anaweza kufanya hata kama mambo hayaeleweki. Na basi kwa sababu hawa watu wanamtazamia Yesu afanye jambo ijapokuwa mambo yameshaharibika, basi Mungu anafanya ijapokuwa hawa hawaelewi. Ni kweli wakati mwingine tunakutana na mambo kama haya kwenye maisha. Yaani kwa mfano hawa watu wawili, huyu Yairo na yule mwanamke, wote wamekutana na changamoto ambazo hawaelewi sasa wafanyeje. Yule mwanamke ameenda sehemu nyingi sana mpaka akawa maskini. Sasa haelewi afanyaje. Aliposikia tu habari za Yesu akajikokota, Bwana hivyo hivyo, nikigusa nitapona. Basi imani yake ikamponya. Kumbe hata wale watu waliomzunguka hawakumgusa Yesu kwa sababu hawakuwa na imani. Sasa hawa watu pia ambao wanalia kwenye msiba hawakuwa wanahusika sana na ule msiba, na ndio maana Yesu akawatoa, kwa sababu wao wanacheka kwenye msiba, ina maana hawana maombolezo ya kweli. Sasa Yesu akawaita hawa ambao wanatumaini kitu fulani kutoka kwake, ijapokuwa hawaelewi ni kitu gani, lakini wanachojua tu ni kwamba huyu anaweza. Na Mungu akafanya jambo kubwa kupitia imani yao. Asante mwenyekiti.
Na barikiwa sana ndugu Julius. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa pamoja katika somo hili, jambo ambalo linanitia moyo na natamani nikutie moyo pia. Mwanamke najisi au mtu yeyote ambaye alikuwa najisi katika taifa la Uyahudi walitengwa na watu, lakini Yesu hakuona shida kuchangamana nao. Wafu walitengwa pia, lakini Yesu hakuona shida kuchangamana nao na kuwafufua. Haijalishi una hali gani, haijalishi una changamoto ya namna gani, Kristo yuko kwa ajili yako. Habagui kutokana na hali ulio nayo, anakuja kwako kama ulivyo na atakuinua katika changamoto ambayo unapitia. Somo hili lizidi kukutia moyo katika safari yako ya imani, pamoja na changamoto huenda mbalimbali ambazo unapitia katika maisha yako. Zidi kuwa karibu na Kristo, naye atakuwa faraja kuu katika maisha yako. Na nikualike tena siku ya kesho ambayo tutakuwa na kichwa kinachosema kukataliwa na kupokelewa. Alisikika mtu mmoja akisema kwamba nabii hakubaliki nyumbani kwao. Nikaribishe siku ya kesho uzidi kufahamu zaidi katika somo hili. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Yapo mengi ambayo tumeweza kujifunza na kutambua upendo wako bila kujali haja wala hali tulizo nazo. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kututia nguvu kutumaini neno lako, kwa tunaomba kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.